Yaani kazubana nengamba kana kugogo.
People!
Haitoshi, Mheshimiwa Lema usije kwanza.
People!
Hiyo inatosha. Mheshimiwa Lema, karibu uongee na watu wa Ubungo, viwanja vya Manzese kuhusu no reform no election na
Pamoja sana. Manzese, hebu hapa itanue hivi spika ipige hivi hapa hapa hapa. Mmeziba spika. Manzese, yes, hapa panua tanua hivi. Yeah. Manzese people. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Boni Yai, mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa Mheshimiwa Ngoto, mwenyekiti wetu wa kanda Serengeti, Mheshimiwa mwenyekiti, viongozi wote wa mkoa, majimbo, kata, wilaya na tawi, assalamu alaikum. Ndugu zangu, hapa ni katikati. Dar es Salaam ndio mji mkubwa kabisa Tanzania wa kibiashara, na kabla haujaenda Dodoma kuwa makao makuu, hapa palikuwa ni makao makuu. Dar es Salaam ina watu wasiopungua milioni 7. Maana yake ni kwamba Dar es Salaam ina watu mara 12 ya watu walioko Arusha mjini. Hakuna mji umekuwa sana kwa nchi hii kama Dar es Salaam. Na sijui kama tunaeleweka tukiongea na ninyi habari ya siasa na umaskini. Hapa ni Manzese, chini ya nyumba za watu hapa katikati ni mbaya sana. Mvua ikinyesha dakika moja Dar es Salaam haipitiki. Leo mimi nilikwenda duka fulani la manga kumnunulia mtu kitu. Wakati niko kule dukani mvua ikanyesha. Mwenyekiti wa kanda nisikilize. Iliponyesha mvua mimi nachagua kitu, nimemaliza nataka kuondoka, nikashindwa kutoka dukani. Maji yamejaa. Ikabidi pickup ya chama irudi reverse, nipande kwenye pickup ndio nitoe dukani. Wale wamama kule walikuwa wanachukua video wanacheka. Wanacheka. Na mimi nikawatania nikamwambia, si mnaona mama anaupiga mwingi ameleta mafuriko mpaka wapi? Mlangoni hapo. Uhakika ambao ninao kuhusu nyie, hamjui kama nyie ni maskini. Hamjui.
Nilionao uhakika nilionao kuhusu nyie, hamjui kama maisha mlionao sio ya kwenu, yamesababishwa. Na ndio maana huu mji unaongoza kwa misamiati ya kujenga na kuthibitisha umaskini. Aliyekunyima wewe ndio aliyempa mwenzako. Misemo yenu, misemo yenu hiyo, misemo Arusha haipo. Ukimsubiri chini aje kata tawi ashuke chini, acha ukuta, ndio misemo ya Arusha. Nyie bwana, hapa mna misemo ya ajabu ajabu hapa. Hapa kuna misemo ya ajabu ajabu. Inshallah, inshallah, kama umekula sawa, usipokula, kama umekula sawa, usipokula basi kama mke mzima basi kama mke mzima mpakuche. Misemo yenu nyinyi. Sababu hapa tunalaumu polisi, tunalaumu madaktari. Polisi wamesoma kwenye shule ambazo tumesoma wote, hatukufundishwa kufikiria, tulifundishwa kukariri. Mboga za kufundishwa kufikiria, tulifundishwa kukariri. Mboga za wanyama Tanzania ya kwanza kwa kule Kariakoo, tumebaki wachache nje. Twende kwana tumfuatilie makamu na kesho ni kesi. Nje twende kwana tumfuatilie makamu na kesho ni kesi. Hebu tuwe pole, tuwe wajinga. Hawa polisi, mimi nimekuwa waziri wao kivuli miaka 10 ya mambo ya ndani. Mshahara wa OCD wa miaka 50 ni posho na mshahara wa mbunge wa miezi 6. Wanatumika. Polisi amekula kiapo, polisi amekula kiapo cha kulinda raia na mali yake, lakini polisi anatenda tendo la kuiba kura. Hatari yake nini? Na watu wa usalama mko hapa, hatuwezi kufanya mko hapa wengi. Hatari yake nini? Hawa polisi wanaoona wizi wa kura ni sawasawa, hawa polisi lazima waone kumnyang'anya mtu dhahabu na kumpiga risasi ni sawasawa. Mnawafundisha polisi ukatili. Polisi anayeiba kura atashindaje kuiba benki? Na akiiba benki sio jambazi, kwa sababu uongozi ulioko madarakani ameuweka kwa wizi wa kura. Sasa polisi anakuwa mhalifu, lakini mhalifu alivaa uniform kufanya uhalifu kwa sababu ameweka serikali njia ya uhalifu. Kwa hiyo polisi akimwona Mpango, akimwona rais, akimwona waziri, anajua hao hawakushinda uchaguzi, tuliiba kura wakawa Ya wizi wa kura. Hatari yake nini? Kuna watu wamevaa uniform lakini ni watu wahalifu. Hatari yake. Unajiuliza, amesema hapa mwenyekiti Ngoto, hatujawahi kukaa kikao kimoja tukapanga uharibifu dhidi ya serikali ama dhidi ya watu. Hatujawahi. Sina jina la polisi mmoja ambaye ameshawahi kufa toka Chadema imeanza harakati zake. Hayupo. Hayupo. Ila wao wameua watu wengi, wametesa watu wengi, watu wengi wamefia mikononi mwao. Mnapewa amri za kutekeleza uovu, bora uache hiyo kazi. Mnashindwa kusimamia maadili ya vyombo vyenu. Polisi is a noble work, ni kazi kubwa. Ndio unakuwa na polisi wa ajabu ajabu kama Muliro. Anaamka tu ameshiba makande, anaanza kutangaza tarehe 24 msimu macho. Mahakama sio baba yako, sio baba yako. Na wewe Chalamila, mahakama sio baba yako, sio baba yako. Wewe baba vipi hao? Yaani nchi imekuwa na impunity. Na kuambia kweli, siku tukiwa na jeshi la taifa la wananchi na wanajeshi wanaowaza vizuri, serikali wameenda kwenye impunity ambayo wanaweza wakasababisha uhaini wa kweli ukaingia katika taifa hili. Kuna impunity ya hali ya juu, kuna uasi na uhaini wa hali ya juu. Sheria hazizingatiwi tena nchini, na anayevunja sheria sio mwananchi, ni serikali. Anaweza akaibuka tu mtu hapa akasikia raha, kamata watu wote hao, weka ndani, wapa kesi unayotaka. Mimi na Boni tulishikwa na mwenyekiti Mbowe 2020. Bwana nakumbuka ile. Mimi nilifungwa pingu, Bwana akawa anacheka. Kwa sababu mimi waliomba password, nitoe password kwenye simu. Mimi nikakataa. Bwana akaniambia utakuumiza, nikasema sitoi password. Kama mnataka password ya simu yangu, twendeni kituo cha polisi Oysterbay. Na nakiona kile pale wametaka chini ya mwembe. Nikamwambia mwenyekiti Mbowe na Boni, hao ukiwapa password wataanza kutumiana na wahalifu message, watazitumia hizo message kutufunga mahakamani, bora watuue, sitoi basi password. Boni akapigwa pingu, akasogezwa mikono hapa, akatoa password, andika andika andika. Boni akasema Lema wapo, nakumbuka Boni. Mimi nikasema sitoi. Wakanihamisha gari, wakanifunga pingu mikono ya nyuma, afu wakataiti pingu, wakataiti pingu. Nikamwambia nirudisheni kwenye gari ya mwenyekiti kule. Mwenyekiti Mbowe akasema wape password. Nikasema mimi siwapi password, siwapi password. Nikajifanya nimezidiwa. Bwana alicheka sana. Nikajifanya nimezidiwa na hali mbaya, wananipiga virungu kichwani, katupeleke kule. Mimi Kibaha Mlandizi, Boni Kibaha, mwenyekiti Mbowe akapelekwa Bagamoyo. Wakanipeleka porini, waliambia kwenye gari, sali sala yako ya mwisho. Nilisali kabisa, nilisali. Na nakumbuka nimesema maneno, na kuna kijana mmoja askari alikuwa amevaa kaptula na rasta hivi, ana sauti ya kiarusharusha. Nilimwambia neno hili tu, kama siku utakutana mke wangu bahati mbaya nikiwa nimeshauawa, mwambie amtegemee Mungu, watoto wataishi. Akatoa machozi yule askari, alitoa machozi yule bwana mdogo, akafanya hivyo. Nikashushwa, nikaambia, nilisema tu, Mungu nisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nilishajikabidhi kufa. Baadaye simu inaingia, wanasema kodi imechange, apelekwe kituo cha polisi. Nafika polisi, simuoni Boni, simuoni Mbowe, nafungua lock hapo peke yangu. Wanakuja asubuhi na charge sheet imeandikwa ugaidi na kupindua nini nchi. Ni Nchi. Akaniambia saini hapa, saini hapa, nikakataa. Wambura alikuwa ZC, Wambura ambaye ni IGP, wakampigia simu akamwambia Lema amesema saini. Ikaja kauli hataozea hapo. Nikasema hapo mpaka aje ndugu yangu wa Maloya. Kesho yake tukakutana Oysterbay. Oysterbay wanataka kusachi gari ya Boni. Mimi nikakataa tena. Nikasema mmekaa na gari siku tatu, mnaisachi leo kama gari mpya, mnaweka bangi na bunduki humu, haisachiwi. Kama mnaisachiwa mimi nitoe kwenye gari. Askari mmoja ndio akasema kubalini na mwenyekiti. Tuko kituo cha polisi pale Oysterbay, tukakuta watu wamepigwa sana pale ofisi ya kuingia kwa RCO, toa meno, wengi wameumizwa pale. Nikauliza hawa wanafanya nini hapa? Askari mmoja akasema hawa ndio mlikuwa mnataka mwatume wachome Dar es Salaam. Tukasema sasa ulikuwa ukiitwa kwa RCO unasimamisha pale, unakumbuka pigiaje saluti watu wauni? Anayekutuma uhuni ni muuni, haijalishi cheo chake. Anayekutuma uhuni ni muuni, haijalishi cheo chake. Hivi askari waulize, anaweza akaja Nchimbi nyumbani kwako kwa sababu tu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akambaka mke wako mbele yako kwa sababu ni bosi wako akampigia saluti? Mkiona mkatae uovu, sio yes, acheni kuonea raia, acheni. Sasa ndugu zangu, tuko kwenye no reforms no election. Hali ni mbaya nchi, na sisi tumesema hivi, sio tutasusa uchaguzi huu, uchaguzi tutauzuia, tutaita maandamano ya amani. Tunaongea na mataifa mbalimbali, tunaongea na mbalimbali ndani ya nchi, waone hoja yetu ya kwamba nchi hii haina uchaguzi. Uchaguzi nchi hii hauamriwi na kura, unaamriwa na bunduki. Sasa katikati yetu kuna wajinga wengine wamejitokeza, wanajiita G55, ni wajinga, wajinga kabisa, wapuuzi. Nimeona wengine wameongea juzi, wanasema sisi nie nini, ndoto zetu zimekufa. Ndoto yako ndani ya Chadema sio kuwa mbunge. Ndoto yako ndani ya Chadema ni kupigania mabadiliko, haki, usawa na utu. Mawazo amekufa, ni mbunge. Beni Sanane amekufa. Kuna watu wamekufa, hawajawahi kuwa diwani, hajawahi kuwa meya, hajawahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji, hajawahi kuhutubia mkutano huu. Tumepoteza vijana hapo Temeke, Soka mdogo hajafika miaka 35, ametekwa, ameuawa. Hakuwa hata na ndoto kugombania ubunge. Ndoto ya mwanachadema yoyote ni liberation, ni ukombozi wa pili katika taifa hili, utu, haki, usawa. Ni bora usiwe mbunge, lakini ukatengeneza msingi wa taifa kuwa na haki. Maana yake tumeuza wenzetu, tumeuza wenzetu. Mawazo angekuwa CCM asingeuawa. Beni Sanane angekuwa CCM asingepotea. Soka angekuwa CCM asingepotea. Hawa ni vijana wadogo wamekufa wakipigania haki na usawa. Lissu leo ni kilema, analala magereza, amefanyiwa operation 25. Lissu mwili wake umejaa vyuma, amelala hospitali miaka minne, miaka minne.
Magereza. Yuko magereza. Ndoto ya kwanza ya chama cha ukombozi katika nchi ni sio madaraka. Ndoto ya kwanza ni mabadiliko ya fikra. Ndoto ya pili ni utu. Ndoto ya tatu ni haki. Ndoto ya nne ni usawa. Ndoto ya tano ni madaraka sasa kwa ajili ya kupigania hizi zana baada ya kuwa imebadilisha mindset za watu. Yaani mimi naenda jela, nakimbia nchi. Mimi ni adui wa watu wote. Mimi ni adui wa Samia, ni adui wa Nchimbi, mkurugenzi wa usalama, IGP, Muliro, hii mkoa ni mkoa. Yaani mimi nakuwa adui wa viongozi wote wakuu wa nchi ili nije niwe mbunge. Mbunge kazi mshahara wa milioni 18, si bora nauza spare ya toro. Mbunge jirani hawataandamana ili mgonjwa mwingine asije akafa, ila nchi mtu anaweza akajiua kwa sababu Yanga imefungwa. Pumbavu kabisa. Leo kungekuwa na mpira wa Simba na Yanga leo hapo wanacheza pale, kuna TV, nyie hapo msingekuja. Na niliongea na wewe nikamwona Kitila Mkumbo, huyu boya wenu hapa, huyu ni boya tu, hamna mbunge hapa, kuna boya tu hapa, mbunge mnajua mbunge ni huyu boya tu. Nikamwona na ndugu zangu, nchi hii mpira unatumika vibaya, mpira unatumika vibaya, mpira imekuwa kabisa ni silaha ya watu wa usalama kupumbaza watu. Mnakaa kidogo, mmepigwa na njaa, hali mbaya, mafuriko, unasikia mama achangia Simba kwenda nje ya nchi. Linakuja tukio kubwa la nchi kabisa la mambo ya msingi, unasikia Haji Manara na mkewe wapeana talaka, alafu Dar es Salaam vijiwe vyote unakuta watu wanaangalia si hiyo. Alafu nyie mnatuita sisi wa mikoani, hakuna watu wa shamba kama watu wa Dar. Nakwambia sisi ni wajanja kuliko nyinyi. Ukikuta kwenye simu zenu vitu mnavyoangalia, Haji Manara, Diamond, Alikiba, Simba na Yanga goli, mama kanua goli. Ndugu zangu, hapa Muhimbili mwanamke mama mjamzito anajifungua chini, hapa Mwananyamala mama mjamzito anajifungua chini. 70% ya vijana hawana kazi, watu wamekuwa bodaboda, dada zetu wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 kwa siku. Vijana wote sasa hivi wanaumwa figo, maini kwa sababu ya pombe za bei rahisi. Haijawahi kuwa na mawazo yenu ya msingi isipokuwa Simba na Yanga. Hali mbaya, kila mtu anakubali kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na hali hii, hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na hali hii. Wameiba 2020, Lowassa 2015 ameshinda urais. Rais Samia anajua, Magufuli anajua, Lowassa alishinda urais. Tulipata wabunge wa kuongoza bunge wakaiba. 2019 kulikuwa kuna uchaguzi kabisa wa serikali ya mitaa, wakaiba. 2020 wakaiba. Tukasema huyu mama ameingia huyu, labda huyu mama sasa, na akasema kwenye kikao cha maridhiano Ikulu, akasema Mimi Muislamu sitaki dhulma. Mambo yale ya kipindi kile siyataki, nataka haki. Tukamwambia mwenyekiti Mbowe, huyu twende naye mpaka uchaguzi wa serikali ya mitaa, ndio kitakuwa kipimo chake. Hakuna uchaguzi mbaya na wa ajabu umefanyika nchini kama uchaguzi umefanyika chini ya Samia. Shika mbaya sana. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hizi ni dini mbili kubwa sana zinazoamua hatima nchi. Akisimama hapa Mufti BAKWATA, akasimama hapa TEC Katoliki, akasimama hapa wakina Ponda, wakasimama hapa KKKT, wakatangaza hadharani kwa umoja kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, tutawaambia waumini wetu wasiende kupiga kura. Tunapata tume huru ya taifa ya uchaguzi kesho. Angalia sasa hivi kipindi kile, ngoja niwakumbushe, na kila mara serikali imekuwa ikikugawa. Wakafu ilikuwa na nguvu sana wakati fulani nchini, si ndio jamaa? CUF imeshawahi kuongoza upinzani nchini. Wakristo wakafuatwa makanisani, Wakristo wakafuatwa na kina Makamba Baraki Januari. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo katika Bwana, mimi ni mwenzenu, mke wangu ni wenu pia. Nataka niwaambie tu kwamba kile CUF kile chama cha magaidi, chama cha Uislamu.
Haya maneno alisema kusema
Yalisema haya maneno. Wakristo mkaambiwa CUF ni chama cha magaidi, chama cha Waislamu. Wakati maneno hayo yanasema, aliyekuwa rais madarakani Muislamu Kikwete atakiwa aende kwenye chama cha Waislamu, si CUF ndio chama cha Waislamu? Dini si bora kuliko siasa? Wakristo mkaitenga CUF, na CUF haikupambana hiyo propaganda. CUF ikawa na nguvu Pwani na kusini, Lindi na Mtwara, Tanga, Bagamoyo. Ukienda Arusha, Kilimanjaro, Nyasa, Songwe, Mbeya, Iringa, CUF ikapotea, kwa sababu Wakristo wameambiwa CUF ni chama cha Waislamu, chama cha magaidi. Naita Muislamu akashika majambia feki bandarini, akasema haya majambia yameletwa kuchinja Wakristo. Naongea uongo? Waislamu, Wakristo mkarudi nyuma. Chadema ikaanza kupata nguvu, imeanza kupata nguvu, Waislamu mkafuatwa.
Sheikh, asalamu alaykum Sheikh. Wale makafiri, Dr. Slaa yule padri.
Mkaambiwa nyinyi, si ndio? Mnajua Dr. Slaa Na 10 hali ya Kikwete ilikuwa nzuri, ikaanzishwa kitu kinaitwa kura ya maslahi. Zikaanza kampeni msikitini, mimi nikapata hizo CD, nikaenda bungeni baada ya kushinda ubunge. Nikasema kuna kampeni chafu zimefanyika na zimefanywa za nchi. Kampeni hizo zinaitwa kura ya maslahi. Ana Makinda akaniambia natoa siku 7, hiyo kauli ni nzito, ulete ushahidi. Nikamwambia Madam Speaker, siku 7 ni nyingi, niruhusu niende geto nilete ushahidi. Akamtuma Lukuvi na mwenyekiti Mbowe, hebu kaangalieni na ushahidi, nafikiri na Lema, kaangalieni yule mtoto na ushahidi gani. Nikafungua laptop nikaonyesha, wakaniita wakaniambia kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi huu ushahidi usiulete na mimi sitakuuliza. Nikasema poa, na nyie msio na kielele cha kudai ushahidi bungeni. Kampeni zikapigwa misikitini. Dr. Slaa alikuwa anapigania ufisadi wa EPA, anapigania ujangili wa nchi, mifugo inahamishwa, tembo. Dr. Slaa na Chadema ndio alikuwa anapigania. Tunapigania haki na ufanisi wa nchi, mkatutenga. Mwenyekiti Mbowe akakataa. Tukaanza operation ya kukataa. Tukaenda kusini, tukaenda wapi? Mkaambiwa kile chama Wachaga, mkaambiwa nyie chama cha kaskazini kile, tukaipiga ile ngoma ikakataa. Hadi tukasawazisha. Ameingia Magufuli kwenye uchaguzi. Magufuli Mkatoliki, Lowassa Mlutheran. Sasa unaombaje kura? Wote wa Kristo wakaja na kampeni ya
Huyo Mlutheran.
Hamkusikia hiyo? Mluteri tena wakaenda mbali wakasema nchi hii ni ya Wakatoliki na Waislamu, Mlutheran hafai kupewa nchi. Wakristo wakaanza kubaguana kwa madhehebu. Ukanda, naongea uongo? Mkaambiwa habari ya ukanda. Magufuli akaenda kupiga push up kule Iringa kule. Akasema kanda ile kaskazini imesubiri sana. Wengine wote, uteuzi wote ukawa unaangalia kanda. Uteuzi unaangalia kanda na dini. Naongea uongo? Tukapiga kelele. Ameingia Samia. Samia ameingia, kila mtu akafurahi. Mimi nilikuwa kanda. Nikaongea naye kwa simu. Mama, shikamoo. Nafurahi umekuwa rais. Sasa nitarudi nyumbani kuona wazazi wangu. Mungu akubariki, ninashukuru sana, tuko pamoja. Akaniambia mwanangu rudi. Mama Samia ana kauli nzuri sana. Mama Samia, kama kuna mama ukikaa naye anaongea vizuri ni yule mama. Ana kauli nzuri sana. Mwanangu rudi, salimia na wajukuu zangu. Nikapanda ndege nikaja. Sasa nilipokuja walifikiri nikija nitakaa hivi. Sasa na jamani, mimi na mpango wa kwenda mbinguni, usipokemea CCM mbinguni uendi. Nikarudi hapa. Kurudi mama akaanza kuchemka. Tukaanza kumchapa nondo. Vitasa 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 vitasa. Wakina Ali hapo wakateuliwa juu. Ali hapo akaenda msikitini Singida.
Shehe, salamu alaykum shehe. Waonaje hali shehe? Shehe, wale wakina Lema na Boni wale makafiri hawamtaki Muislamu mwenzetu, Islam ndugu yake Islam shehe.
Kule wanapita misikitini. Haya maneno wanasiasa wengine hawasemi kwa sababu wanaangalia kura. Mimi I don't care about vote man. Mimi siko hapa kutafuta kura, kama ukweli. Mheshimiwa utamaindi, ukimaindi ndio ukweli umeingia bro. Sasa hivi tukaanza tukaita maandamano kupinga bandari. Pale wapi? Pale bodi pale Dar es Salaam. Ni Temeke, Mwembeyanga. Tukaalika na mashehe. Mashehe wengine wakaambiwa msiende, wale ni Wakristo wanampinga mama. Bandari sio ya mama, bandari sio ya poli, bandari ni ya nchi. Tunapinga uuzaji holela wa bandari. Hawakuja mashehe pale. Zikaanza Kampeni. Kuna mtu mmoja anaitwa Shenani Mwapepo akaita press, ndugu zangu Waislamu, msiende kwenye maandamano ya Chadema, hao ni makafiri wanampinga mama. Hatumpingi Samia kwa dini yake, tulimpinga Magufuli kwa Ukristo wake, tulimpinga Kikwete, tulimpinga Mkapa, tunaipinga Samia kwa sababu ni CCM, na CCM inaharibu nchi, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mama yako wala mama yangu. Akasema msiende kwenye maandamano, wagae watawale, wagae. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Maaskofu wamesema sikilizeni kauli hii, tume huru inatakiwa. Tume tunaikataa ni tume aina gani? Ngoja nione tano hapa, pande ndoto tano hapa, ngoja nionyeshe. Na mama mmoja aje hapa, mama mmoja, mama njoo, pale pale njoo, sasa njoo, nani wengine pandeni hapa, naomba hizo kofia, naomba hizo kofia, panda hapa. Ndugu zangu, naomba watu watatu, naomba watu. Ndugu zangu, shikie kamanda. Huyu ni Rais Samia, huyu mwenyekiti wa CCM, si ndio? Na ambaye ndio mgombea urais wa nini? Na kutolea mfano tu mpenzi, sawa? Usije ukamaindi. Mnaangalia bado na mwangalia mwenyekiti wa kanda bwana. Huyu hapa. Huyu hapa anamteua huyu hapa. Wewe njoo, mwenyekiti wa tume anavaa miwani. Anamteua kuwa mwenyekiti wa tume. Huyu ameteuliwa na huyu mwenyekiti wa CCM. Alafu huyu mwenyekiti wa CCM anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa tume. Alafu huyu mwenyekiti wa CCM anamteua huyu kuwa mkuu wa wilaya ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Alafu huyu Samia mwenyekiti wa CCM anamteua njoo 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 njoo, angalia vikoti kama wewe hivi. Anamteua huyu kuwa mkurugenzi. Alafu nyuma kuna huyu hapo OCD. Huyu ni msimamizi, naomba watu wawili, naomba watu wawili njoo. Alafu huyu mkurugenzi nyuma yake kuna mtendaji, alafu njoo. Alafu nyuma mtendaji kuna msimamizi wa kituo, mwalimu. Huyu ni bosi wa huyu mwenyekiti wa tume, anasimamia uchaguzi. Kateuliwa na huyu kada kabisa huyu. Alafu huyu kamteua huyu mkurugenzi wa tume. Alafu huyu kamteua huyu mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Alafu huyu kamteua huyu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya anasimamia uchaguzi. Alafu huyu chini yake anafanya kazi huyu mtendaji wa kata anasimamia uchaguzi kwenye kata. Alafu huyu chini ya huyu kuna huyu mwalimu ambaye anasimamia kituo, anafanyika kwa huyu na alipo mshahara na huyu, na huyu bosi wake na huyu, na huyu bosi wake ni huyu. Alafu huyu bosi wao wote hao. Nionyesheni tume huru hapa. Nionyesheni mimi niwape hela. Nionyesheni. Sasa Mheshimiwa Rais Samia, tunasema hivi, hii ni sawasawa na Simba na Yanga icheze. Alafu Manara awe refa. Tunamwambia mama, hii sio tume huru, tunataka wewe ujitoe. Alafu itengeneze kamati maalum, itengeneze hawa wasimamia uchaguzi wasiwe na hizi kofia. Mama hataki. Shuka tu kamanda. Sio maneno. Maneno. Sasa tunaendaje kwenye uchaguzi kwa namna hii? Nisaidieni, tunaendaje kwenye uchaguzi kwa namna hii? Twende kwenye uchaguzi ama tudai mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi? Sasa Waislamu sikilizeni. Zitaanza kampeni kupita misikitini. Nawaambia mimi najua game za kuchezwa nchini. Waambieni hivi, kwani wale Chadema wana shida na msikiti? Sisi tuna shida na msikiti? Wao bwana wana shida na msikiti? Wao Makila wana shida na msikiti? Sisi tuna shida na Chama cha Mapinduzi. Na hiki chama kimetupesa wote. Na ndio maana katika serikali inaongoza kwa kualika viongozi wa dini Ikulu.
Serikali ya Samia. Na sisi tuna mmoja wetu kwa mzigo kweli Malasusa. Mimi ni KKT. Tuna mtu anaitwa Askofu Malasusa, mzigo kweli, mzigo kweli. Lakini mimi nimeshaongea na Mungu, Mungu amesema anashughulika naye. Mtaona Mungu anashughulika naye. Mungu anashughulika naye. Kazi ya maaskofu na mashehe ni kusema ukweli hata kama ukweli unawaua. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10 nimekuwa mbunge. Miaka 10. Katika wabunge walioongelea mashehe waliokuwa wamefungwa na kuteswa, hakuna mbunge Muislamu aliongea zaidi yangu mimi Mkristo na Gwede. Mimi ndio nilikuwa naongelea mashehe. Mimi sio Muislamu. Mimi ndio nilikuwa naongelea habari ya Kibiti, sababu nilikuwa waziri kivuli. Mimi nilitishiwa kuuawa na kupewa treason, nikakimbilia ubalozi wa EU kwa sababu napigania Waislamu. Yuko wapi kijana wenu mmoja wa Kiislamu hata leo anayesimama bungeni kutetea mashehe waliobaki magereza? Hakuna. Uislamu ni haki, sio unafiki. Kila na hatari yake nini? Wakristo wanaona, ndugu zangu Waislamu tunaona haya mambo yanafanyika, tunaona. Hatari yake ni kwamba kuna siku atakuja rais Mkristo, na atakuja. Akija rais Mkristo mtapata matatizo, mtahitaji utetezi, mtataka muungwe mkono na watu wengine. Tutasema hawa wakiwaga na ndugu yao huwa wanaacha mambo yaende kama walivyoenda, mtateseka. Mashehe walishikwa wakati wa Kikwete, wamekuja kuachiwa wengine wakati huu na wengine wamefia jela. Hawakushikwa wakati wa Mkapa. Operation za Kibiti zimeanza wakati wa Jakaya. Tunaposema tunataka taifa bora lenye usalama bora, tunamaanisha jambo moja tu la msingi, moja tu la msingi, moja la msingi, moja la msingi. Tunataka taifa lenye haki. Uislamu na Ukristo ambao hautendi haki, hauishi haki, huo ni unafiki wala sio dini. Watu wanakufa, watu wanatekwa. Boni, unaongeaga stori yako polepole, inaumiza. Boni ana kesi mahakamani kwa kutetea watu ambao familia, mtu ametekwa, ameuawa, yeye anatetea. Alafu kwenye ushahidi, anayekuja kutoa ushahidi ni ndugu aliyeuawa. Na nikawaroga nyoyo Tanzania nyinyi. Kuna wenzetu walienda CCM, tunawaita wasaliti. Naweza nikaapa kwa jina la Mungu, kabla hatujawatukana tufikirie. Mtu akiwasoma nyie mnavyofikiria, juhudi ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuwapigania na jinsi mnavyoreact, ni rahisi sana mtu kuwatosa nyinyi. Mimi nimeenda polisi za lock up zaidi ya mara 150 toka nimeingia kwenye kazi hii. Nimekwenda magereza mara nyingi. Nimekwenda mahakamani mimi miaka 5 mfululizo, kila mwezi mara 4 kwa miaka 5 mfululizo. Tunakimbia kuuawa, maji ya kunywa mimi hata nikilala hotelini naweka kwenye sefu. Dawa ya mswaki naweka kwenye sefu, naogopa asije akaingia mtu na master key akaweka sumu. Maisha yetu ya upweke, familia yangu haipo hapa mimi, iko Canada na hapa hairudi hapa. Hapa hairudi. Sasa mheshimiwa, wewe familia yako iko nje, hapa hairudi. Na nikiona na mtoto wa digi nampeleka. Hapa kuna nini hapa? Uyaushaji tukutekana kuna nini hapa? Mimi nimekimbia, napita boda, nafukuzwa nyuma. Navuka mpaka, nashikwa kwa oda ya rais, nashikwa na oda ya rais, natetewa na taasisi za kimataifa, napewa hifadhi, nimehifadhi watoto, nimerudi. Tumeendelea na game. Ningekuwa na uwezo mimi, watoto wenu wote nyinyi na wakina mama, ningewaambia na wenyewe waondoke nje hapa, tubaki wanaume, tupambane na hawa majangili. Hali inazidi kuwa mbaya. Sasa hatari yake nini? Hawa vijana ambao hawana kazi sasa, ambao ni wengi. Machinga, mimi ni bado kumbuka, mimi nilipokuwa mtoto nakumbuka nilikuwa sijawahi kuona mtu wa umri wa mama yangu ni machinga barabarani. Nilikuwa sijawahi kuona. Tulikuwa tumezoea kuona machinga ni watu wadogo. Leo unakuta mama mtu mzima anatembeza soksi ya mitumba barabarani miaka 60. Vijana wanazaa, hawawezi kuishi na wake zao, wanapeleka wajukuu kwa wazazi. Utakwenda kwa bibi kijijini, unakuta watoto kama 10, watoto wameoleta pale. Kijana ni bodaboda. Kila mwanamke anataka kuzaa tu, hataki kuolewa. Wanaume wenyewe wamekuwa masharubaro, wanapaka wanja kuliko wanaume, kuliko wanawake. Umaskini unakandamiza. Kila mtu akiamka asubuhi umeongezeka.
Nchi hii hakuna hata regulation za pombe. Unaweza ukanunua pombe famasi nchi. Hali inazidi kuwa mbaya. Hii hali haitatuliwi, haiondelewi na maombi. Na hali inapozidi kuwa mbaya, wameibuka na manabii wanaotangazia, nasikia nini? Tangazo, tangazo, kutakuwa na mkesha kabambe wa kuvunja nira ya umaskini. Nabii Kabambe Bwana Boniface Yai ataweka mkono juu yako na kupaka mafuta ya mafanikio. Mtapakwa mpaka oili, nchi hii hamtatoboa. Nakwambia nyie Wakristo mlioko hapa, Biblia inasema na Mungu atabariki kazi ya mikono yako, na asiyefanya kazi na miundombinu ya kazi na ajira inatengenezwa na serikali, watu wafanye kazi, watu wapate chakula. Sasa nyie mmekuwa maskini, mnakimbia mnaenda kuuziwa kitambaa cha upako, chumvi ya mapozeo, Mnachukua mpaka engachifu za mme wako zikaombee. Mme wangu siku hizi atulii nyumbani, baba mheshimiwa nabii, naomba umwombee atulie nyumbani. Akitulia nyumbani hauli tuliza kiherehere, hana pesa, ndio maana yuko nyumbani. Naye anakuombea, Baba, katika jina la Yesu nafunga pepo la umaskini, mtafungwa mpaka mapepo na mapepo, hiyo ngoma haitakaa sawa sawa. Pepo la kufunga ni Chama cha Mapinduzi na washirika wake. Mnacheka nyewe kina mama, mnajua nini? Nyie wote hapa mna namba za manabii nyie wote. Wote wote wote. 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 Mimi nasema haya kwa sababu nasoma neno, najua neno linavyosema. Na kwa sababu gani ile wimbi limekuwa kubwa? Umaskini umekuwa mkali, hakuna miundombinu iliyotengenezwa na serikali ya watu kujiajiri. Sasa mnaanza kupoteza ramani. Sasa ndugu zangu, chama chetu kina kitu kinaitwa Telefoni. Kila mtu achukue simu yake. Naomba sana watu wa Manzese, chukua simu yako mpenzi, chukua namba yako ya simu. Ili chama chetu kifanye kazi vizuri, tunahitaji michango. Hapa leo Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda alitakiwa atukaribishe, aondoke na mwenyekiti Ngoto na mwenyekiti wa vijana, wafanye hata mkutano ng'ambo nyingine ya barabara. Lakini hatuna hiyo nguvu kwa sababu ya pesa. Tumetengeneza mkakati maalum wa kuchangisha fedha kidogo kidogo. Tunaomba chukua namba yako ya simu. Andika 0744